Mbona roho yangu imekuwa na wasiwasi sasa? Ken simpati kwenye simu yake. Na ni muda sasa.
Basi kikao kilikuwa tayari kimeshaanza na tayari familia zote mbili zilikuwa zimekutana na zimeingia. Mr. Gamba aliingia yeye, Tina pamoja na Dennis. Lakini upande wa Baba Kevi alikuwepo yeye Baba Kevi, Mama Kevi na Kevi. Basi walipoingia tu mzee akauliza, ambaye ni Baba Kevi, akamwambia Dennis, ulisema ni kikao cha familia, mbona tumekuja wengi? Kabla hajajibu akawa ameingia mwakilishi wa mahakama. Alipofika akawasalimia vizuri, kisha akawaambia, nimekuja na taarifa mzee. Hapa sasa mali zako zote inaonekana tayari umeshaweza kuzikabidhisha kwa Mr. Gamba, kuanzia nyumba, magari mpaka kampuni, vyote ni tayari mali ya Mr. Gamba mpaka sasa, na mimi ni mwakilishi wa mahakama. Mzee akamwambia, mbona sielewi? Basi yule mwakilishi wa mahakama akachukua zile dokumenti akaweza kumpa mzee. Mzee akazisoma. Alipoweza kuzisoma akawa amechanganyikiwa na haelewi kitu chochote. Basi jamaa alivyoweza kuongea yale maneno akaona sina muda tena wa kupoteza na wala sina cha kufanya. Akaambia, mtakaa mkubaliane jinsi gani mtapeana hizo mali. Akasepa zake. Lakini huku Kelvin naye akazichukua zile dokumenti ili aweze kuzipitia, kisha akimwambia, baba, mnaota au mbona hizi zote ni sahihi zetu? Kuna sahihi yako na sahihi ya kwangu, shida ni nini hapo? Mzee akamwambia, mimi sijui chochote. Basi Kelvin baada ya kukaa, baada ya muda akaona hiki ni kisanga. Akakumbuka ile siku alipokutwa hotelini na Tina, baada ya Dennis kumfungukia sasa na kuweza kumwambia mazaga mazaga yote ambayo yeye alikuwa anayafanya. Basi Dennis akawa anakumbuka baada ya kumwambia Kelvin kwamba mimi Tina ni mpenzi wangu na kila kitu ambacho wewe unakimiliki sasa hivi nimekupola, hauna kitu chochote. Lakini Kelvin akamwambia, waache wazazi wangu, hii vita tuendeshe mimi na wewe, wazazi wangu hawahusiki. Akamwambia Kevi, mpaka wazazi wako wanahusika, hauna cha kunifanya wala hauna lolote la kuweza kuongea hapa. Basi tukija huku sasa tunamkuta bibie Kendi akiwa na mpenzi wake. Hapa jamaa anamwambia, mbona vipi uko macho, njoo tulale bwana. Lakini Kendi alikuwa anamwambia bwana mpenzi wake, anamwambia kwamba mimi roho yangu haipo sawa, moyo unanienda mbio, nahisi kuna kitu hakipo sawa, yani najiona mpweke na sina amani kabisa, yani amani katika moyo wangu umetoweka. Jamaa akamwambia, acha uoga, we njoo tulale bwana, kungekuwa na kitu chochote wangenipigia mimi kwenye simu yangu, kwa maana Kevi namba yangu anayo, wala hata hamna shida. Akaenda akalala. Basi huku mambo yakawa yanaendelea sasa. Ndugu yetu Dennis akawa anaendelea kubwalaza, anamwambia mzee, yani hakuna kitu ambacho nimekiacha, kuanzia mali na kila kitu kwa mtoto wako nimevichukua na nimevipola, maisha yake pia nimeyapola, na mke pia ninaye, natamba naye, na huyu mke sasa Tina ana mimba kwa sasa, ni mjamzito, kwa hiyo Tina ni mke wangu. Basi mzee Gamba akawaambia, sina cha kupoteza, cha kufanya tu muondoke, hii ofisi mpaka sasa ni mali yangu na kila kitu ni mali yangu, tuondoke.
Basi mzee Gamba huyo akachukua zake akasepa. Basi Tina na Dennis wakawa na wenyewe wamesimama ili waweze kuondoka. Wakati anataka kuondoka, Tina akasogea mpaka mlangoni. Kisha akageuka, akamwangalia Dennis. Alafu akamwangalia Kevin. Mama Kevin alikuwa ametoa macho tu, haelewi nini ambacho kinaendelea wala kujibu chochote. Tina akachukua ile pete akamrushia bwana Kevin na kisha akatoka zake nje. Walipotoka nje, mzee akamwambia, "Dennis, umefanya kazi nzuri sana. Wewe ndo mtu ambaye mimi nilikuwa nahitaji katika maisha yangu, sio hao watu wengine. Basi hivi nikuulize, ni kitu gani ambacho mzee aliweza kukufanyia mpaka umemwambia asiongee chochote?" Dennis akamwambia, hamna kitu mzee, hamna kitu serious. Zile ni script tu. Zile ni script tu ambazo niliziandaa ili kumfanya mzee asiweze kuongea chochote wala asiwe na chochote kuhusiana na mimi. Basi akamwambia sawa, tuondoke nyumbani, mama anawasubiria. Huku sasa tunamkuta bibie Loveness akiwa amebeba mafurushi ya mabegi na makorokoro kibao. Hapa alikuwa anapiga simu. Loveness akatoa simu akaanza kupiga. Simu ikawa inaita tu, lakini mpokeaji hamna. Loveness akakata ile simu, akaona hapa ngoja niendelee kujifutafuta. Basi Loveness tunamuona akiwa na mabegi na vitu vingine ambavyo amevibeba. Loveness huyo anaondoka zake. Sasa hatujui, je, anahama kwa kina Kevi au kuna sehemu anaenda? Tutakuja kujua nini ambacho kinaendelea. Basi Loveness na mabegi yake akawa anaendelea kujikongoja, anasogea mdogo mdogo, anaelekea huko mtaani. Naomba nikukumbushe usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu. Tunaomba uweze kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Basi sasa tukija huku tunamkuta Baba Kevi baada ya kutoka kwenye kile kikao na kupolwa mali zake zote, akawa hana chaguo, akarudi mpaka ofisini kwake. Hii ni ofisi ambayo alikuwa anakaa mwanae. Basi akaanza kuiangalia kisha akawa anatafakari. Mara Kevin na yeye akaingia. Alipoingia akaanza kumwambia, baba, samahani sana, inawezekana hata mimi nilikuwa chanzo cha hii kitu kutokea. Mzee akamwambia, mwanangu, wala hata usijali, hivi vitu vipo na kama niliweza kuvitafuta basi nitaendelea kuvitafuta. Basi mzee akawa anamwambia mwanae, usilie, we ni mtoto wa kiume, unatakiwa ujikaze, ukomae na ugangamale. Basi mzee baada ya kumuona Kevin akiwa analia, akaenda akamsogelea. Kevin akamkumbatia baba yake kisha akapiga magoti, akamwambia, baba, samahani sana, naomba unisamehe. Lakini mzee akamwambia, chozi unalolia nataka liwe chozi la mwisho, usilie tena, maana nitapambana na kurudisha kila kitu ambacho kimepotea. Lakini Kevin akaendelea kumwambia baba yake, baba, umri umeenda, kurudi kama mwanzo ni kazi sana. Mzee akamwambia, usijali, mimi nipo na nahitaji sana uwe katika hali ya kawaida, maana hivi vitu nilivitafuta na nitavirudisha. Basi tukitoka kule sasa tunakuja huku, tayari wameshahama katika nyumba zao zote. Mr. Gamba tayari ameshajimilikisha kila kitu, kuanzia nyumba, magari na vitu vingine vyote. Mzee sasa akiwa katika nyumba yake mpya anaangalia haya mazingira, atatoboa? Mara ghafla mzee alikuwa amegeukia dirishani, Kevin naye akawa ameingia, anamchungulia baba yake. Hebu cheki, wameshazoea kukaa katika vitasa, lakini sasa wanafunga na komeo. Basi Kevin akamsogelea baba yake. Alipomsogelea hakuongea kitu, na baba Kevin alikageuka akamuona mwanaye analia na yeye alikuwa analia. Basi akachukua naniu akamkumbatia, akawa anamwambia, mwanangu, usijali, huku akimpoza machungu na kumpigapiga mgongoni. Hapa wanakumbatiana ili kufarijiana, mambo mengine yanaenda. Basi hawa nao wako ndani, lakini huku nje pia kuna kisanga. Hapa Mama Kevin alikuwa amemkuta Loveness yuko nje analia, na yeye alipofika tu akaanza kulia. Lakini leo huwezi amini, Loveness aliyekuwa anaonekana mbaya, leo Mama Kevin anamwambia, mwanangu, naomba unisamehe sana, sijajua kama we ni mtu mzuri kiasi hiki, naomba unisamehe sana mwanangu. Loveness akamwambia, mama, Usilie, hutakiwi kulia, haya ni mapito tu, wala hata usijali. Lakini mama Kevi akawa anaendelea kulia. Baada ya kuendelea kulia, Loveness akawa anamfuta machozi, akamfuta machozi kisha akamkumbatia na kumwegamia. Anamwambia mama, usilie, hivi vitu vipo tu. Lakini mama Kevi akawa anaendelea kusisitiza, sikujua kama wewe ni mtu wa aina gani, binti mzuri sana. I say, leo chui kakumbatiwa na kondoo na kondoo kakumbatiwa na chui, maisha yanaendelea. Basi Loveness akamwambia mama Kevi, mama usilie, baba na Kelvin wakitoka nje wakituona tunalia tutawazidishia uchungu, kwa hiyo naomba unyamaze. Wakawa wanabembelezana na maisha mengine yanaendelea. Leo mama Kevi anaona umuhimu wa Loveness, lakini hakujua kama yule mtu aliyekuwa anamtendea vibaya ndio atakuja kuwa msaada kwake. Huku sasa tukija tunamkuta mwanetu ametoka kuoga. Hapa alikuwa na bebe yake. Bebe yake nani? Kendi. Basi akawa anamwambia Kendi, mbona hauli? Kendi akamwambia, I see, najiona kabisa sipo sawa. Kula bana, chakula kinapoa. Hebu kula, acha uoga basi, kwa sababu umekuja katika mazingira mapya, ndio maana unaogopa. Kendi akamwambia sawa. Basi jamaa na yeye akaenda akakaa. Alipoenda kukaa akamwambia, tatizo lako wewe ni mtoto wa mwisho, ndio maana unaogopa, lakini hamna chochote. Wewe mimi angenipigia simu. Kendi akawa anasisitiza, yani naogopa, najiona mpweke sana. Basi Kendi akabembelezwa na jamaa na akaona hapa ni muda wa kula tu. Ilibidi ale hivyo hivyo huku akiwa anajikaza, lakini kiuhalisia kweli hisia za Kendi ziko sahihi sana na haya mambo ambayo yameweza kutokea. Je, akijua kama familia yake imepokonywa kila kitu atafanyaje? Na nini kitaenda kutokea? Basi sasa tukija huku tunamkuta ndugu yetu Kelvin. Kelvin baada ya kuswampa sana, kupagawa sana, kuchanganyikiwa, ameingia zake chumbani na kuweza kukaa. Amejishika tama akiwa mtu mwenye mawazo na stress nyingi sana, kwa sababu alishazoea kuendesha gari, kuishi maisha mazuri, kula chakula kizuri, kulala sehemu nzuri. Leo anaenda kulala sehemu yenye vumbi, madirisha hayana vioo, yani kwishinei. Ila maisha tujiangalie sana. Basi akachukua simu yake na akaweza kupiga, lakini alipopiga mara ya kwanza akaambiwa namba unayopiga haipatikani. Kelvin hapa ana haha, je, Kelvin anampigia nani? Basi akaona isiwe kesi, akaanza kupiga tena simu bila kuchoka. Simu ikawa imekaa kwa muda kidogo haikuita, lakini baadaye ikaja ikaita na ikatoa sauti na kumwambia kwamba namba unayopiga kwa sasa haipatikani. Basi Kelvin akaona huu ni msala sasa, hiki ni nini? Ngoja nikate simu. Akakata ile simu kisha akajilaza kitandani. Alipolala kitandani akaanza kuona mawenge na kuanza kuchanganyikiwa. Mbona kama naanza kuchanganyikiwa sasa? Sielewi hiki ni nini? Napata wasiwasi sana. Basi Kelvin alipolala kitandani akaona kitanda kinazunguka na dunia yote inazunguka. Inazunguka kumzunguka yeye, kwa sababu alishazoea kuishi maisha mazuri, lakini hapa kimemlamba. Hili ni funzo kwa wazazi ambao tunalazimisha watoto wetu waoe watu tunaowataka. Basi huku tukija sebleni tunamkuta baba Kevi, mama Kevi na Loveness. Leo Loveness kama kawaida yake yupo na mama Kevi na wamekumbatiana. Mahaba yanaendelea, urafiki umerudi na wana urafiki wa hatari. Sasa hivi Loveness anadeka kwa mama Kevi. Yaani sijui atake nini hapa asipewe. Na inaonekana kabisa huyu mama atamwambia Kelvin amuoe Loveness kwa sababu matukio aliyopigwa yatampeleka kichwa mbio. Lakini je, Kelvin yuko tayari kumuoa Loveness? Tuendelee kupambana na tuendelee kuangalia nini kinaendelea. Basi wakati wao wamekaa wametulia, kila mtu na stress zake, mara anaingia Kelvin. Kelvin alipofika akawaangalia. Akawaangalia kwa sekunde kadhaa, kisha akawaambia, jamani, nimejaribu sana kumpigia Kendi, lakini I say Kendi hapatikani. Nimemtafuta mara nyingi sana, Kendi hapatikani.
Napata wasiwasi, sijui kuna nini. Kila mtu akashtuka, mama akashtuka na baba akashtuka Kevin alipowaambia kwamba Kendi hapatikani. Je, wanahisi kuna nini? Je, Kendi ametekwa? Lakini sisi tunaoangalia tunajua Kendi yuko wapi. Kendi anakula raha na anataka atoroke aende zake Marekani. I say usikose kuangalia episode inayofuata. Ni kuombe tu usiache kulike, kushare na kucomment, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu. Asante. Tunaomba sana sapoti yako. Usikose episodi inayofuata.